Kampuni hii tuliingia naye mkataba tarehe 27 mwezi wa 9 2018 kwa mkataba wa miezi 6. Akashindwa kutimiza ule mkataba. Tulipomuuliza akasema mkurugenzi amenipa mkataba mwingine. Sasa huo mkataba mkurugenzi aliyompa ndo sisi wananchi. Na hii kampuni iko kwenye majengo ya mheshimiwa diwani. Na mheshimiwa diwani anapokuja pale anakuta watu wanalalamika, wanailalamikia kampuni. Na wamwambia mheshimiwa diwani, una kauli wewe, si diwani wetu? Anasema hilo jambo halinihusu, linawahusu watu wa jiji. Sasa kama unaondoka na kampuni na watu wa chama kama wapo, na mheshimiwa diwani naye pia hatumtaki. Yes, tunasema jambo lingine, jambo la pili ni kuchukua asilimia. Ukiangalia kwenye mkataba wa tarehe 27 mwezi wa 9 2018, hatukukubaliana na kampuni ichukue asilimia. Tulikubaliana kwa muda huo wa miezi 6 tutakuwa tunalipa 200,000 mbili. Ikishaisha miezi 6 kamaliza mkataba, tunaanza kulipa 150,000 kwa tamko la waziri. Lakini mpaka leo hii bado wameng'ang'ania zile asilimia. Kwa mfano mimi niongee, kwenye eneo langu wamechukua viwanja 7, ambaye ukipiga hesabu ya 200,000 ni sawa sawa na milioni 4 na 200,000 ni thamani ya kiwanja kimoja, tena inazidi, lakini wamechukua viwanja 7. Jambo lingine, kuna kiwanja kingine kimepitiwa na barabara. Kwa kweli na mimi napenda maendeleo. Sasa nilipowaendea nikamwambia eneo langu lingine la shamba limepitiwa na barabara ya mita 20, mita 15, mita 10, mita 10 10. Kuna independence ndani, yani pale katikati kuna kipleft. Nikamwambia sasa hili eneo ambalo nimechukuliwa tu zima, mimi kwa kweli siwezi kugoma kwa sababu barabara ni moja ya maendeleo. Wakasema vile viwanja tulivyochukua kwako sasa tutakurudishia kwa sababu umekubali hili lingine, barabara zimepita, huwezi kuwa na malalamiko mengine, basi zile asilimia tulizochukua kwenye eneo lako la viwanja 20 basi tutakuachia. Lakini mpaka leo ukiwauliza wanasema ile ni mali ya jiji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimalize na watu wa chama kama mpo hapa, tuna mwenyekiti mmoja tu wa serikali ya mtaa na wajumbe wake ambao wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Bwana Hadison Mbea na wajumbe wake wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sio diwani, sio wenye viti wa Nzinje wala Bwawani hapa tulipo. Yaani Mheshimiwa diwani, naweza nikasema kama nilivyotamka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata diwani hatumuhitaji. Nimemaliza.
Wanang'ang'ania kwa vipi? Wanataka ugomvi kwangu? Kama wanataka kuniua waniue hapo hapo, eneo yangu lile kule kwenye bwawa, mwenyewe nyumba yake huku na mtoto mdogo, sio lifa yangu mimi mwenyewe. Kwa nini? Mwenzangu kajenga na manyumba, anauza ile nyumba, anajenga na nyumba. Mimi sina nyumba wanangu, hata saa hizi tuende mkaangalie. Mimi nateseka. Ili niambie eneo yake alifyeka wapi polini? Mimi nilipiga pombe, bwana wangu alikuwa anafanya kazi gele. Niishia pombe ndio kanifyeka ile pori. Na watu wengi wanajua mchezo mzima. Sasa mimi niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Ni waheshimiwa, mtusaidie hata sisi wapofu, sisi walemavu. Sina bwana.
Mimi nimenyang'anywa viwanja, hali yangu kama hivi jamani, Sisi wengine tuna watoto yatima, maskini ya Mungu, tutawaleaje? Alafu nikaenda ofisini nikamkuta baba mmoja anaitwa Eliakimu. Nikamwambiaje? Nikataka niuze hivyo viwanja vyangu, nilikuwa nauguza mwanangu, bahati mbaya tena kafariki. Akaniambia kwamba hiki kiwanja ni cha kwangu na mchoro ninao. Akasema hiki ni kiwanja cha kwangu. Nikamwambia kiwanja cha kwako kivipi? Akaniambia mama, acha ujinga. Mimi nilipotoka Iringa nilikuja na kiwanja. Mimi si nilikuja sina. Nililia. Nililia sana, nikasema kwa nini? Utanisaidiaje? Akasema kama hivi vitatu chukua, na mpaka sasa hivi vingine sijaoneshwa viko wapi. Mimi nahangaika, lakini alishanichukulia viwanja vyangu na mimi na watoto wangu nitaishi wapi? Akaniambia kuna shamba lingine tu ni kubwa, lakini akasema hivi ni viwanja tu vitatu, nachukua kimoja unabaki na viwili. Nikashangaa, familia yangu nitaipeleka wapi? Akaniambia utatafutiwa kwingine. Nitakapokuwa nimeenda wapi? Mimi maeneo yangu nilianza kuyatunza kuanzia 73 Nyerere bado. Leo hii ni nyang'anyo, mimi eneo niende wapi? Nikapelekwa kwa huko nikakata mapanga nimwage damu. Kampuni hili limekuja kuumiza watu, kuua watu, wauane, sio kampuni. Kuanzia leo karanga zimeiva ving'olewe. Hatulitaki kuanzia leo, karanga zimeiva zinabidi zing'olewe. Hatulitaki kuanzia sasa hivi. Sisi tutatoka maeneo yetu yakawe jinsi yalivyo, au la watu watauana. Mkurugenzi.
Kampuni imeingilia kuchukulia watu viwanja vyao na kufanya biashara, na tumefuatilia, mkuu wa mkoa, tumebaini zile karatasi ambazo kampuni imeandikisha na muhuri wao, tunazo na ushahidi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, sisi ombi letu, mimi sina maneno marefu, ombi letu, hii kampuni imekaa katika hali ya kimauslahi, hatuihitaji. Tunaomba hii kampuni, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, iondolewe kwa heshima zako wewe mkuu wa mkoa, ili sisi wananchi wa Michese tujaribu kufaidi na sisi ingawa maeneo yetu. Lakini sasa hivi asilimia kubwa kuna wamama wengine wapo hata hapa, nikiwaita waje wakuonyeshe sehemu zao jinsi walivyoibiwa, huwezi kuamini, huwezi kuamini kabisa, mkuu wa mkoa.
Tunaomba mheshimiwa utusaidie, yaani hakuna jipya. Hii kampuni imeshindwa na hakuna kinachoendelea. Kampuni imeshindwa na watu wana mradi, na maana kampuni imeshakuwa na mradi, na hapa tuna certificate ambazo kampuni imeuza viwanja vya asilimia, vipo karatasi tunazo, na wao wameandikisha wao kama wao, na ndio maana mradi huu hauishi. Watapima, yani mzee ukifanya hivyo watapima mpaka na 2030 hapa hivi hivi viwanja. Kwa hiyo cha msingi hii kampuni ifike stage tuachane naye.
Toka tulipoanza zoezi la utatuzi wa migogoro ya ardhi jiji la Dodoma tarehe 5 mwezi wa 7 pale ukumbi wa Jakaya Kikwete kwa siku tatu, na baadaye tukagawanyika kwenda kwenye kata 41. Leo tarehe 16 kamati imeshakutana na migogoro 2382. Katika migogoro 2382 zaidi ya migogoro 500 kesi zake zimeamuliwa na kumalizika kabisa. Mnanielewa? Michezo wanasubiria mambo yanayohusu wao. Kwa hilo la kwanza. La pili, Michesa hapa tumesikiliza mambo mengi. Mashamba ya zabibu, mashamba ya nini. Kwenye mpango ule wa kwanza, master plan ya jiji la Dodoma, kilimo cha mjini ambacho kilitambuliwa kwenye master plan cha kwanza ilikuwa ni mashamba yote ya zabibu yaheshimiwe kwa wamiliki wake. Kwa hiyo watu wenye mashamba ya zabibu yatapimwa kama mashamba ya zabibu ya muhusika, hayatageuzwa kuwa kiwanja. Kwa wewe kama una shamba lako la zabibu linapimwa shamba la zabibu, shamba la zabibu ina mheshimiwa, ni la ndugu fulani, ni la mama fulani, unapimiwa tu shamba lako linatambuliwa.
na unafanya process ya kupata hati yake. Lakini la tatu ambalo limekuwa ni kubwa kwenye mjadala ni kampuni iliyokuwa inafanya shughuli ya upimaji. Viongozi wote, uongozi wa mkoa, uongozi wa jiji, wataalamu tulionao wote, kwa pamoja tumekubaliana kwamba kuanzia leo kampuni inasimamishwa kufanya shughuli hizo za upimaji. Kwa hiyo kampuni hiyo imesimamishwa. Kazi zake zitafanywa na nani? Kazi zake zitafanywa na timu maalum ya wataalamu wa mkoa, wa jiji na wizara, ndio watakaofanya hiyo kazi. Najua wapo wataalamu wa serikali ambao kwenye jiji wanawakwaza. Tumezungumza na kamishna msaidizi, wale watu ambao wamelalamikiwa ni wataalamu wetu, hata washirikisha kuwa sehemu ya zoezi. Watabaki kwenye ofisi huku watakuja watu ambao watafanya kazi hii bila kuleta manunguniko kwa watu. Lakini sambamba na hilo, wananchi mlioko hapa, maeneo haya ambayo tayari yamepimwa, heshimuni zile barabara, miundombinu ya maji, njia za umeme, ili wanapokuja kwenye zoezi hili tusikute tena mtu ameenda kujenga kwenye barabara, tupate ile haki ya pamoja na watu wote mnakubaliana kwamba sasa hiki ndicho kitu ambacho sisi kama wanamikese tunakihitaji. Lakini eneo lingine ni waombe wananchi, msije mkauza sasa maeneo ovyo wakati uko kwenye kupata mwafaka. Tukajikuta tena kesho tulikuwa tunajadiliana hapa na mama fulani, tunakutana na mama fulani alishauza. Kwaona ninyi mnisaidie. Tunapochukua jukumu hili kama serikali, badala ya kampuni tuliyosimamisha, mtusaidie kupunguza migogoro. Kwa nini tutauza maeneo haya ovyo? Na wengine mkaanza kugombana kwenye familia, tukaja baada ya kutatua mgogoro wa kampuni, tukaanza kutatua mgogoro wa ukoo. Kwa hili pia mtusaidie kwenye swala la makampuni yanayofanya upimaji, yaliyofanya na yanayofanya hapa. Jiji la Dodoma wanadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 4 na makampuni ya upimaji. Na makampuni haya yametusababishia malalamiko mengi, yametukosanisha kati ya wananchi na serikali yao. Sasa bwana, maelekezo ya serikali kwenye ngazi ya mkoa kwa jiji, kampuni yoyote iliyofanya shughuli ya upimaji kwenye jiji la Dodoma, kabla hajalipwa hela yake, hakikini kama hana migogoro na wananchi aliyofanyia shughuli ya upimaji. Kwa hilo mlizingatie. Usije ukamlipa mtu shilingi bilioni 1 akakuachia mgogoro unaokuja kuleta kwenye hasara ya kutumia hela za jiji kufidia. Kwa hili tulizingatie sana. Kwa makampuni yote ambayo yanadai jiji la Dodoma, kabla ya kulipwa, jiji lihakiki kama hiyo kampuni haina migogoro kwenye maeneo iliyopewa kazi yake. Yapo makampuni wamechukua hela za mtu milioni 12, kiwanja hakupewa, ameenda kugonganishwa wa kushoto na wa kulia, akagonganishwa wa mbele yake na wa nyuma yake, hela amechukua ameondoka, ameenda kupima sehemu nyingine. Sasa watu wa aina hii hatuna haja ya kuwalipa. Manake unapiga mahesabu, unatoa hela ambayo ina migogoro iliyofidia ambayo jiji mngeingia, hela yake ifanye hiyo kazi. Kwa hilo tuweze kulifanyia kazi na maelekezo yake yaweze kutekelezwa.